Karibu tena kwenye recap hii. Hapa ni ulimwengu wa siasa. Natumai unaendelea vizuri kabisa popote pale ulipo. Sifuna alipofikia, mengi yanazungumzwa, na hivi vitu vitatu naamini ni muhimu kabisa tuvizungumzie, lakini kiundani zaidi. Kitu cha kwanza, sasa hivi kuna msukumo wa kuanzisha chama kipya and asilimia kubwa sasa hivi wanahisi hana chake tena pale ODM, kama SG alishaondolewa, na siku zote kuwa chini ya watu fulani huwa inakuwa vigumu sana wewe kufika kwenye level nyingine, kwa sababu mara nyingi unakuta hivi vyama unakuta maamuzi muda mwingine hauwi part ya watu ambao wanaamua vitu fulani, umenielewa sijui, na kusonga kwako mbele kutaangaliwa na sehemu ulipo na vitu ambavyo wanaamua. Kwa mfano kama ODM leo ikiamua kutetea watu, basi ndo hivyo inaweza ikapata credit, lakini honestly speaking ODM ambayo tunayo leo hii, usishtuke kuona wanatetea hata maafisa wa polisi baada ya mauaji, usishtuke wakitetea William Samoei Ruto baada ya kukosa kutimiza baadhi ya vitu ambavyo yeye mwenyewe aliahidi, na ni vitu ambavyo vinaweza vikawa vinamzimia taa ambayo tayari sisi ambao tuko huku nje tunaona inawaka kwenye safari yake hii hapa ya siasa. Kwa hiyo mimi nakuwa miongoni mwa watu ambao naweza nikawa sawa na idea ya kufungua chama kingine, na kwa upande wangu nitaizungumzia na advantages zake. Kitu cha pili, bila shaka kuna zile ambazo tunaziitaga strategies in English ambazo anaweza akatumia kutengeneza chama au wakati anatengeneza chama ni vitu gani hivyo ambavyo anatakiwa kuvizingatia. Lakini cha tatu kabisa, mbona hafai kukata tamaa? Kwa sababu naamini Sifuna anakuwa miongoni mwa vijana ambao wana future nzuri kama tulivyokuambia, siku zake za usoni mimi huwaga naziona kutokana na anachokifanya au vile vitu ambavyo anafanya, au sio bwana? Kwa hiyo mimi naamini bado ana advantage, he is still strong and I'll tell you the reason why he is still strong kama Sifuna. And lakini pia kitu kingine ambacho ni very very important nilitaka kumwambia, kama nikipata nafasi leo kukutana na Sifuna, naweza nikamwambia kwenye safari ya siasa sasa hivi amefika sehemu ambapo kwa Kiingereza pia tunaweza kusema transition time, au sio bwana? Yaani kufanya transition kutoka kwa Sifuna ambaye tulikuwa tunamjua SG yule mpaka kwenye Sifuna wa level nyingine, na level nyingine mpaka unaongoza watu wengine, lazima unakuwa na kama kanyumba kako fulani. And ni kitu ambacho ashai kuzungumziaga sana Rigathi Gachagua kwamba lazima uwe na nyumba fulani, unaona control kutoka kwako, yani na watu wako, watu ambao wanaweza wakakudefend, watu ambao mnaelewana, ambao mnakubaliana vitu ambavyo vinafanana. Sio kama unanielewa mtazamaji wangu. So hafai ku give up kwa sababu pia ni ngumu, sio rahisi. Hapa kuna mambo mengi, sio mashambulizi, sio kutusiwa, sio watu kuona umeisha. Vitu ni vingi sana ambavyo vinaendelea wakati huu, yeye transition yake inaanza. Atapitia magumu, lakini ndio hivyo, magumu ndio itamjenga, au sio bwana? Tuanze na msukumo hapa wa kuanzisha chama. Watu wangapi hapa wanakubaliana na idea ya Sifuna kuanzisha chama baada ya kutupwa nje kama SG wa ODM? Wangapi hapa wanaunga mkono? Na maybe wewe kwa upande wako unaweza ukawa unaunga mkono kwa sababu gani? Au wewe kwa upande wako unaweza ukawa unakataa kwa sababu gani? Kwa sababu kwa upande wangu mimi nitakwambia kwamba yeye kuendelea kuwepo ODM kama mbunge wa kawaida au kama senator wa kawaida, sidhani kama itamuongezea kitu, bali itamshusha, kwa sababu kitu cha kwanza wanaomkubali, wanaomwamini, wanaomfuatilia wataona kama mbona kama muoga, alafu tena waoga hivi hawatengenezagi vitu vizito, umenipata sijui. Kwa hiyo huwezi kuwa unaongea ukiwa chini ya watu ambao decision zao kiukweli haziendani na zako. Kwa hiyo kama wewe hawakutaki, washakusukuma nje, there is no problem, anza tu chama. Watu wanaanzaga hivyo. Hii issue hapa lazima una risk na nini na vitu kama I'm sure popote pale alipo anaweza akawa anapiga hesabu zake and very soon maybe tutaona kitu ambacho atatukujia nacho mtazamaji wangu, but trust me, kukaa chini ya ODM hui part ya watu ambao wanatoa maamuzi na hata uingiani nao, kwa sababu sasa wewe utakachotaka ni tofauti na wao, but watu wanataka kuona unakuwa active na unakuwa na team na watu ambao wakiamua ni hii inakuwa ni hii, kama inaendana na wananchi inakuwa ndio hivyo. But ODM ya sasa hivi sidhani kama Sifuna ana nafasi kulingana na yeye anachokiamini, na I hope umenielewa hapo mtazamaji wangu. So kufungua chama kwa Edwin Sifuna, kitu cha kwanza ambacho naweza nikasema, Kiingereza kinasema unakuwa na freedom to make your own decisions. Unakuwa na freedom ya ku make your own decisions, freedom to make their own decisions kama chama cha Sifuna. Umenielewa mtazamaji wangu? Yes. Kwa sababu in your own party you don't depend on decisions from sijui senior leaders. Kama ODM leo, like si wameamua kusupport William Ruto, hana nguvu ya kusema hatuwezi. In fact ukisema hivyo ni kama kutangaza vita na wao, na at the end of the day the only thing they'll do ni kuanza kupigana na wewe. Umenipata eh? And honestly speaking, kama angekuwa na nyumba yake fulani ingempa room ya kuamua njia ambayo yeye anataka kufuata. So number one, hiyo freedom anaihitaji sana, na watu wawe wanaamini ile nyumba ile ya Sifuna ile waga inasimamia hii na hii, wanatambua wananchi, na hata this time round kwenye issue hii ambayo inaendelea wameamua ni hii na hii. Number two, kuna control over party direction. Unajua chama kipya kinakupa ile inakuruhusu wewe uje una set your own ideology. Ukiachana na ideology kuna policies, mwenyewe zile priorities unazijua, hakuna mtu ambaye anaitafia na wewe. Umeona kama sasa hivi tuseme yeye ndo angekuwa mkubwa hapo ODM, umenielewa, amepewa nafasi na nini, watu wanamfuata, trust me hawange support Ruto 2027. Yani ilikuwa ni kitu ambacho hakipo kabisa. Umepata? So you can imagine hiyo ingekuwaje? Anakuwa na control na ana uwezo wa kuamua chochote ambacho yeye anataka. Kitu cha tatu, huyu ni mtu ambaye ana supporters. Umeelewa? Yaani hapo unakuwa na una represent supporters vizuri. Vizuri kabisa una represent, unawakilisha supporters wako. Sasa kama huko wamefeel ignored ODM, wachukue wewe, wachukue, represent the same same people ambao wanakuamini, ambao walikuwa huko ODM. Umenipata eh? ODM ilikuwa kama shule, baba ndo alikuwa kama mwalimu. There is nothing wrong mtoto kutoka kwenda kufungua shule yake kama yeye amesha learn kutoka kwa mwalimu na anajua ni vitu gani hivi vinatakiwa kufuatiliwa au kufuatwa. Automatic inakuwa ni kitu kizuri, mtazamaji wangu. Nothing wrong with that. Tafuta namna ambavyo unaweza ukawa represent watu wako vizuri. Kitu point nyingine hapa ni identity. Identity unakuja nayo sasa fresh political identity. Sasa hapa ndo unakuta unaanzisha chama, tengeneza brand mpya ambayo ina reflect zile values. Umepata eh? Na let's talk about muundo wa uongozi au leadership style. Umepata? Yani hapo unakuwa umeanzisha kitu kipya kinawakilisha hii hawa na sisi tunasimamia hivi ama hii, inakuwa ni tick kabisa, and that's the reason why pia naweza nikasema there is no problem kama akiamua kufanya nini, kama akiamua kufungua. Lakini pia kuna opportunity ya kutengeneza uongozi mpya. Hiyo ni opportunity kwa sababu the people ambao wanaamini kwa anachokiamini Sifuna, that's true, si ndio? And hawa watu ni vigumu sana wapate nafasi ya, ni vigumu sana wapate nafasi. Wanaamini kwa anachokiamini Sifuna. Now that uko ODM huwezi ukaenda na anachokitaka Sifuna or anachokisema Sifuna ambao pia wananchi wanakubaliana nayo, huko hautakuwa na sauti. Sasa kama chama cha Sifuna kina namna ya kufanya vitu vyake na ana watu wadogo ambao pia wanakubaliana na anachokitaka anachokisema, ambao wananchi wanakubaliana, there is no problem, wanapata pale room na unakuta kuna watu vijana wazuri sana ambao wanaungana na wanakuwa wako vizuri na wanapendwa, na inakuwa ndo hivyo, mtazamaji wangu, au sio? Namba 6 hapa, hizi conflicts za kila mara, hizi internal conflicts za kila mara kama hizi za ODM hizi, huwa ndo hivyo wanapigana nini na nini na vitu kama hivyo. Unaanza tu chama kinaanza tu na clear, clear rules and unity, wanajua this is what we stand for, hii ndo direction tutachukua. Hakuna yani, hakuna yani, kama imeshakuwa hivi inakuwa ndo hivyo. Huko unatoka unachana na vita, wewe anzisha tu chama chako. I'm sure kuna wabunge utatoka nao, and of course nyinyi wenyewe mmekuwa mkiona wabunge ambao wanamfuata Edwin Sifuna, and I'm sure atapata wengine.
It's just a matter of time. Ipo siku atakuja kupata watu wengine ambao watamfuata ambao ni wabunge. Ni mosmos tu, hivi vitu sio vya kulazimisha. Pole pole tu hivyo ambavyo watu wanampenda. Anaenda huko watu wanamkaribia, hawezi kumwacha. And I'll tell you the reason why. Bado ana hiyo nguvu. Umeniona eh? Lakini kama yeye sasa Sifuna, kuna kitu tunaitaga political power. Personal political power. Yaani mimi kisiasa mimi ni mnoma. Sio kama unanielewa? Kuipata ukiwaga chini ya watu wengine sio rahisi. Babu ni mnoma. Babu ni mnoma, mimi I'm telling you Babu ni mnoma. Hawasikudanganye wanaosema sijui mtoto mdogo, mtoto mdogo vipi? Kila mtu anakuwa mtoto mdogo, anaanzia udogoni ukipanda juu ukubwani. But so unaona namna ambavyo wao watu wanamfanyaga sometimes. Wanamzungusha, wanamsumbua, wanataka kumhangaisha na nini na vitu kama hivyo. Niamini, watu kama Sifuna, watu kama Babu, kama wakitengeneza chama chao, yani wanakuwa wana nguvu fulani, influence zimeshaongezeka hapo kwa negotiations ambazo hizi hapa watu tunaongelea kila siku hapa, alliances, wakati watu wanatengeneza national politics, wewe kuna watu namna wanakuona, yani wewe unabadilika, maisha yako ina change kabisa. Sio kama unanielewa ndugu yangu, vitu lazima vinabadilika, hata kama ni kunegotiate ama si kufanya nini, unakuwa uko very strong. Unakuwa uko very strong. Umempata eh? Tengeneza ile tunasema long term political legacy. Yes, there is no problem. Wewe anza tu, unaweza ukasurvive. Unaweza ukasurvive, wewe anza tu, hakuna hapa lazima watu wa risk sasa. Jua akitengeneza hivyo automatically kuna namna ana attract wale viongozi ambao pia wako disappointed na kinachoendelea huko ODM. We are disappointed and we are feeling like this is where we are supposed to be in. Because here this is what's happening and this is what we want. People will go there, at attract na wale watu wengine. Tunataka kukuwa na alternative leadership, alternative leadership. Yeah, we have voters ambao wanataka alternative. Aya, kwa mfano kama sasa hivi wana ODM ambao hawaelewani na vitu ambavyo ODM wataenda wapi? Heri kufuata Sifuna, wanaona tutafuata Sifuna, haya alternative ambayo tunayo ni Sifuna. Hizo za zamani hizo sawa, lakini sisi tunataka mtu ambaye kidogo anaweza akawa anagusia hapo ambapo alikuwa anagusia baba na chama cha ODM, na people will go. Awe na nguvu, atapata hii pesa, atapata usaidizi. Make sure unakuwa itamsaidia, atamobilize regional support, watafocus building strong support in regions tofauti tofauti. Inakuwa ni kitu ambacho kina wachezaji wazuri wapya wageni ambao wana uwezo wa kufanya vizuri. Nothing wrong with that. Pole pole tu, vitu ni mosmos. Kuna specific policies ambazo wana promote, hizo ni ideas. Kama ni governance wanaamini hivi, kama ni economy wanaamini hivi, kama ni youth empowerment wanaamini hivi. Pole pole tu, unajua tena a new party can push hizo ideas na wanaweza wakapush strongly. With the time tu watakuwa wanapata supporters. I know it's not that easy, but with the time, vitu ni dogo dogo tu, yani hakuna mbio. With the time tengeneza ambao tunasema grassroots pale, movements zile za unazitengeneza, start afresh. Kubali, sikiliza wanasemaje, wanatakaje. Not tu watu wa juu, enda huko chini, wape vijana nafasi, wanajua sisi tuko huko, hatutaki mchezo sisi. Na tutasukuma hii mpaka dakika zetu za mwisho, mpaka pumzi yetu ya mwisho. Hizi issues za loyalty pressure kwenye chama hizi avoid kabisa, toka chama inaamini hii inataka uwe loyal, alafu unakuwa loyal kwa kitu ambacho mwananchi hataki, afu wewe ambaye ushaamini kwenye kufanyia mwananchi kinachotakikana unakuwa tu uncomfortable, huwezi kuendelea. So mtu kama Sifuna, hivi ni vitu ambavyo anatakiwa kuwa, I'm sure amefikiria. Inspire hiyo political courage. Mtu anakuona hivi anasema, jamaa mbona na eh? Jamaa mbona ni daring huyu jamaa huyu sasa, huyu ndo tunataka huyu sasa. Yani kama mbaya mbaya yani watu wanakuangalia hivyo wanasema we, hii courage ambayo anayo, independence ambayo anayo, huyu ndo tunaenda na yeye sisi.
Asiogope ODM. Hakuna sehemu ODM itampeleka. Hakuna. Asiogope ile ODM. Baba ndo mtu ambaye angempeleka sehemu na ile ODM. Wale ambao wako pale, I don't think. Sio kwa ubaya, najua kuna watu mimi nawakosea, lakini ndo ukweli ambao mimi nataka kusema. Sisi tunataka hata hizo future coalitions zinakuwa ni coalitions ambazo ziko very strong. Ziko very strong kwa sababu unajua hapo Sifuna akiingia hakuna mchezo hapo. Atapata hii na hii na hii na very yani hapo ni mabadiliko after mabadiliko, hakuna kitu kingine. Protect by this Sifuna, make sure you're protecting your political career. Hii ndo kazi yako. Usikubali hao watu wakurudishe nyuma. Huko usirudi, ukirudi huko watu watakuwa wewe utakuwa umeisha, mimi nakwambia. Akirudi ODM, yes, I'm telling you the truth. Akirudi ODM ameisha, watu wataona we muoga nini? Yaani sisi tulianza kukusupport ushatoka. Sisi ndo tulikuwa tunasema sisi ndo Sifuna. Umechoka nini? Toka huko. Unarudi kufanya nini? Unaona eh? Hizo ni issues ambazo zitakuwa zinakuja hapo. We need more choices. Yani kama voters tunataka watu sio watu wa kao kama yani ukiamka ni wale wale kama kawaida tu. Ah bana, hii democracy lazima inakuwa strong kwa sababu voters wana political options, tunazo hizo mpate eh? Hii si ina wewe kwako inakaa kama setback, wewe ichukulie hii setback ambayo ipo hapa, wewe unaiangalia hii, wewe ichukulie kama opportunity, jenga kwako, songa na maisha yako mbele. Na mimi nakwambia utafanikiwa, ipo siku tu utakuja kufanikiwa. Sasa hii ndo hawatakagi kuambiwa hivyo. Ana ODM akiambiwa hivyo, atapotea. Atapotea wapi? Kwani nyewe ndo Mungu? Atapotea wapi? Strategies hizi hapa ni very very important, nataka tuziangalie moja baada ya nyingine. Kitu cha kwanza, kama mwanasiasa ambaye anataka kujifungulia chama, this is what I think. Number one, clear vision and ideology. Define a clear vision and ideology. What your party stands for. Hiyo anza nayo hiyo. Sisi tunaamini hivi. Unaona Rigathi alisema sisi tunasikiza ground. Tafuta kitu ambacho yani mtu akikaa hivi anaona wana fight corruption, wana empower youth, improving the economy, better governance. Kuna kitu kama watu yani kuna kitu wanacho special. Umeona eh? Inaitwa vision and ideology. Define a clear vision and ideology. Number two, chama kiwe registered legally kabisa, yani wana register ile chama sasa, si wameishaileta hiyo, wanaenda wanairegister sasa. Office of the political sorry, Office of the Registrar of Political Parties, make sure una submit constitution, leadership list, party symbol, vitu kama hivyo. Hiyo najua chama ni ODM na imekuwa kubwa na amekuwepo pale, so ni mwanafunzi ambaye anajua vitu vingi sana pale ODM. Tengeneza a very strong leadership team. Make sure mna, hata kama ikishindikana, hakikisheni mna recruit leaders ambao wameheshimiwa, yani ni respected leaders kutoka regions tofauti tofauti. Yani chama mwisho wa siku acha ionekane national and inclusive, inakuwa ni chama kubwa kabisa, watu wanaipenda. Kwanza hiyo ni chama vijana wanaipenda sana chama yenyewe, umenipata? Watu watakusupport. Ukiingia pale grassroots, make sure una structures. Yes, ni very expensive, offices nini, coordinators hao lazima unaona wakatia kitu, counties, constituency, wards, supporters wana feel connected to the movement. Yani hii ndo kubwa, hii ndo imekuja na inakuwa mbaya kama tukikuta kesho, kama ni street ni street, inakuwa mbaya tu hivyo, like hakuna kurudi nyuma, inakuwa kama ni kesho ni mbaya, ni mbaya hivyo, umenielewa? Make sure sasa una mobilize youth, new voters, wacha convince, waambie nao vitu vina change sasa. Tumeshakuja this time round na hatutaki mchezo. Enda huko Mount Kenya, enda fika, tafuta kina Ndindi Nyoro huko, enda huko Luo Nyanza, tafuta kina Babu Owino. Ingia huko sehemu zingine za Mombasa huko akina Mohamed Ali wale, kaa nao chini, jicho pevu, ongeeni, jueni namna gani mtafanya. Risk, tafuta hao watu, usiogope, ongea nao, mwenye hataki wachana naye, enda kwa mwingine. Hivyo hivyo utakuja kupata watu ambao watakuamini. Policy ideas zako zile Unazidevelop tu mosmos. Unakuwa solutions zile clear, yani una zile, yani hizi issues kama za unemployment, ukianza kuongea mtu anaona sharp kweli, sharp boy huyu nimemuona, very sharp boy. Anakuangalia hivyo anasema huyu namkubali huyu. Swala la education, boom point. Healthcare kubwa, cost of living same, inakuwa ni ndo hivyo. Aya, pole pole tu, unajua chama tena kikishaamka, mara nyingi sasa alliances watu wanaanza kuja sasa, tufanyeni hivi, tufanyeni hivi. Hizo coalitions ni very important mkiwa mnaelewana, mnajua ni njia gani mnataka kufuata kama chama. Hiki ndio kitu ambacho mnakiamini, hii ndio direction ambayo mnataka kuenda, inakuwa ndio hivyo kubwa. Alafu pia mara nyingi, afu uzuri wa Edwin Sifuna ni mtu ambaye kwenye kucommunicate anaga shida. Yani wewe ukiongea usiongee vitu vya kipumbavu pumbavu, yani always make sure you're communicating, most of the time wacha ikuwe a powerful message. Sifuna amebarikiwa, he is a good communicator. Rallies, hizo interview, social media, explain hii chama inatakikana kwa sababu ya nini, watu waelewe. Usiogope, do fundraisers, manage resources. Kwa sababu political parties need funds at the end of the day. People like Uhuru Kenyatta wako hapa, talk to them, ongea na wao. Kuna watu ambao wako behind the scene, ongea na wao. Wakenya wenyewe tuko hapa, ongea na wao. Inakuwa tu ni kitu ambacho kiko transparent, tuna fundraise and stuff. At the end of the day everything inakuwa inaingia kwenye line yake. Anza mapema uchaguzi hizi watu wanakuwa wana prepare mapema kabisa. Unajua hapa nani mbunge, hapa governor nani, weenda nao hivyo wanavyoenda, enda nao. At the end of the day watu wataanza kujua, kumbe hapa mambo fresh. Kumbe hapa mambo ni vizuri. Umenielewa? Hapa mambo inakuwa ni vizuri. Lakini sasa kama akiendelea kuwa ODM, ODM ni platform. It's a very good platform ambayo imesaidia watu wengi. Mimi hiyo siwezi nikakataa. Sidhani kama kuna siku mimi nitasimama niseme ODM sio platform nzuri. Imekuwa platform nzuri, na maana mpaka unaona Sifuna na kwa Sifuna imekuwa platform nzuri. Sema tu wanaoiharibu ni hawa hawa ambao mnaona kila siku hapa wanaiharibu. Umenipata? Yeah, so being secretary general ilikuwa inamsaidia at some point, kwa sababu mara nyingi alikuwa anaongea unaonekana sana. Aya, sasa kama ODM inatoa uamuzi, wewe uongei. Maamuzi yenyewe kombo, hata ukiyatoa wewe mwenyewe umerudi huko unatoa maamuzi kombo, watu hawakupendi tena, hawakutaki. Alafu yeye hiyo hatua ambayo alishachukua ya kwenda kinyume na hao watu au tofauti na hao watu ilishamwekaga kwenye level nyingine automatic, hawezi hata tena akarudi nyuma, ni ngumu, hawezi kurudi nyuma. Hiyo ilikuwa ishaenda hivyo. The only option ambayo alikuwa nayo ni aendelee kwenda mbele, yani hakuna kurudi nyuma. Ukirudi nyuma Wakenya wanakukataa. Yani hiyo itakuwa ni kukataliwa vibaya sana hiyo, naamini hivyo. But kitu cha pili, kukua pale ODM kwa watu ambao wanamwambia aendelee kukaa pale, hiyo influence yake hiyo ita reduce. Ita reduce. Yenyewe party inatoa decisions kama nilivyokuambia mwanzoni. Ana yeye mwisho siku hawi part ya team ambayo inatoa hizo decisions. Anakuwaje ina influence? Uzito wake utaonekana wapi? Wewe ushatolewa, una say, huwezi kusema chochote. Wewe unataka kwenda wapi sasa hapo? Au sio? Zile structures ambazo zipo kwenye chama hata mara nyingi unakuta zina favor those senior leaders. Yani Oburu akisema hivi ni hivyo, amkatai, whether ni mbaya, inabidi tu mfuate hivyo hivyo tu. Umenielewa? Yeah. So watu wanaacha hata kukuongelelea. Imagine media each and every time, chama ni kubwa na kimetoa uamuzi, aliyesoma ni Edwin Sifuna. Sasa unakutaga kwenye vyombo vya habari, vichwa vya habari, wewe jina lako linakuwa linapia kila wakati. Umefanya hii, umefanya hii. Haya, chama ndio hicho, wewe hata uruhusiwi kuongea. Wewe ni mwanachama tu kama sisi huku nje. Power yako wewe unataka kuitoa wapi hapo? Media, attention ya media unatoa wapi? You're doing nothing. Media inapenda kama unafanya vituko vitu. Yaani unapofanya hivyo ndo sisi tuko hapa tunakuzungumzia, inakuwa ndo better kabisa. Lakini kama ni hivi hivi inakuwa ni vigumu, mtazamaji wangu. Lakini pia anazungumzia, many politicians remain loyal to a long time party leadership. Kama wakiona Sifuna kama mtu ambaye ana oppose, wanaanza ku make, kuna ka distance wanaanza ku create, internal party loyalty politics hizo sasa. Umenipata? So wanaona kama huyu sidhani kama naweza nikakaa naye.
Or huyu kidogo inakuwa ni vigumu sana kumwelewa, kwa hiyo tumweke tumtupe kando. Wanaanza wanakunyima ofisi, wanakutolea magari, mwenyewe inafikaga point unaanza kufeel ama niachane nayo hizi story, ama mimi niendelee tu na maisha yangu mengine, jamani, niache mambo mengi hapa. Umempata eh? Yeah, so hata network zako wanaanza ku weaken, sababu unajua automatic kuna watu wengine wanaanza kuona kama "Ah, huyu anaga nguvu, tunaenda kuongea naye nini?" Hauna zile networks ambazo ulikuwa nazo, hamna. Kwa sababu ile position yako ilikuwa meja, wewe mwenyewe hawataki kukupea nafasi ya kujieleza, hawataki kukupea nafasi ya kufanya wananchi wanachokitaka. Niambie kama utagrow. Huwezi kugrow. Most of them hapa kuna vitu tu wanatafuta na nyinyi wenyewe mnajua ni vitu gani wanatafuta. Most of them there are some things ambazo wao wanataka. And kama wao wenyewe wameamua ndio njia ambayo wanataka kufuata nao, what else are you going to do? See, the best thing you can do ni waangalie tu, sababu network zako wamevunja. Huko ndani wamekupiga vita mpaka wamekuweka kando. Media sasa hivi haikuzungumzii kwa sababu huna kitu. Structures zile za party nazo ndio hizo zisha favor watu ambao wako pale ndani. Platform ni kubwa lakini haikusaidii. Ni kama kuwa kwenye timu kubwa na uchezaji. Sasa wewe unachezea Real Madrid, unachezea Manchester United, lakini wewe uchezi. Watu wakicheza kama Champions League uchezi. Sasa wanakuona wapi sasa? Wewe unakuwaje mkubwa? Huwezi ukawa mkubwa, lazima uonekane. Ni wewe ni product. Yaani sasa vitu haviko, haiko kwa soko, then unataka wewe uko kwa soko, tunakununua vipi sasa? Wewe ni kama product, lazima unakuwa pale kwa soko, watu wakuwaone ni hii, tunanunua. Watu wananunua wanachokiona. Sasa unaweza ukaenda soko alafu unakaa sehemu unaanza kuambia niko na kitu nyumbani, hii inakaa hivi na hivi, watakubali? Watakubali? Watakaa chini waseme ya huyu amesema ana kitu nyumbani, sasa tuache hapa hizi ambazo ziko hapa, tuende huko nyumbani kwake tukachukue. Hiyo haitawezekana. Hiyo haitawezekana. Hizi story watakuwa wanakuona kama rebel, mara wakuone kama unatumika na watu wengine, mara sio ni kama umetumwa, wanaanza kuorganizia maybe hata magoons wenyewe huwa wanakupiga ukienda kwenye mikutano zao. Yaani vitu vinapangwa tu, wewe mwenyewe unaangaliaga, unakaa hivi chini unasema jamani, kwani ni kitu kipi kinaendelea hapa kinafanyika? Like what's happening right now? Ni nini hii inafanyika hapa sasa? Unaona eh? Inakuwa vigumu kusurvive under environment kama hiyo, kwa sababu wata make sure at the end of the day, wata make sure wewe hauna kitu kingine unaweza kufanya hapo, ni wewe ukue tu uko hivyo hivyo tu. And anatakiwa kuwa makini sana. People like Ababu walikosa kupiga hesabu zao vizuri, though nimeona anataka kurudi ODM, but walikosa kupiga hesabu zao vizuri, na Ababu walikuwa ni watu wa eish huko Budalangi. Babu bwana, Babu alikuwa babu, mimi nakwambia. Alikuwa pia Secretary General, alikuwa babu ndo alikuwa babu. Sasa mimi I'm telling you the truth, but ndo hivyo ikawa. Yeah, so competition pia ipo, babu anafaa kuchangamka, watu wanakuja huku, you never know akina Ndindi wanapangaga nini huko nyuma. Hata huyo babu ambaye anatembea naye, you never know kitu ambacho kinakuwa kwenye kichwa chake. So wewe kama Sifuna bado una advantage, you're a national politician. Huko bado Western wanakutambua. Yes, I understand kuna hiyo part ya kina Natembeya nini, lakini hata Western kitambo kulikuwaga na Mudavadi na Wetangula ama, na walikuwa wawili na walikuwa wanafanya vizuri before tu waingie hapa kwa Kasongo, ndo vitu vikawa vimechanganyikiwa. So bado ana nafasi nzuri sana kama mtu ambaye uko Western watu wanamuelewa, na hata huko Nairobi youths wanamuelewa. Watu wengi, of course kuna hiyo chocha part ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumzia kwamba anachochwa. Hizo ni zile za mitandao ya kijamii, watu wanamtambua kwa sababu ya mitandao ya kijamii and stuff, lakini trust me, kuna utofauti mkubwa na anafaa kusukuma, anafaa kabisa kusukuma, watu wanakuja na hakuna time. Lakini siasa kunakuwa na momentum pia. Nikimalizia, this is the last one. Political momentum may slow down. You know, political careers depend on momentum. Kuna mtu ni mkali sana, mkali. Sasa you can imagine losing a key leadership role, kitu ambacho kinaweza kikakufanyia au kinaweza kikafanyia momentum. Umenipata? Sasa hata wewe mwenyewe njia zako hazipitiki, unakuta yani challenges zinakuwa nyingi sana. Umepata? Yeah, so I think itabidi nime sign out kufikia hapo. That's Sifuna.
People who are sponsoring him, akina Uhuru, there is no problem. Wacha endelee. Ni product nzuri ambayo kama ikipewa support kubwa bado inaweza ikafanya vitu vya ajabu sana. So it's all about time. Wacha apewe muda and I'm very sure everything is going to be all right. That's Sifuna. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Kindly like the video, utakuwa umenisupport sana. Make sure una subscribe. Hiyo itakupa nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Then wale wa kushare, you can share and everything is going to be all right. Asanteni sana.